50 and verse 4. The Lord God has given me the tongue of the learned, that I should know how to speak a word in season to him who is weary. He awakens, or he awakens morning by morning. He awakens my ear to hear as the learned. May this scripture be your portion to each one of us,
Na huu mstari ukawe sehemu ya kila mmoja wetu,
that we may receive.
ndiposa tukaweze kupokea.
Being given is one thing,
Unajua kupewa ni kitu kimoja
and to receive is another.
na kupokea ni kitu kingine.
I pray that every one of us will receive the tongue of the learned.
Naomba kila mmoja wetu atapokea sehemu yake.
Atapokea ulimi. Sijui inasema nini. Can you read in Swahili? Isaiah 50 and verse 4.
Isaya 54 na mstari wa 4.
Isaiah 50.
Isaya 50 na mstari wa 4. Nasema hivi: Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao,
Yeah, the Lord has given me the tongue of the learned.
nipate kujua jinsi ya kumtengeneza kwa maneno
Yes, that I should know how to speak a word in season to him who is weary.
yeye aliyenichoka.
He wakens morning by morning.
Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi,
He wakens me, my ear, to hear as the learned.
uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
So may the Lord awaken your ear this morning,
Kwa hivyo Bwana akaamsha sikio lako asubuhi ya leo,
that you may hear as the learned.
ndiposa ukaweze kusikia kama wafundishwao,
Because God is about to teach us.
kwa sababu Bwana yuko karibu kutufundisha.
Hallelujah.
Haleluya!
God is about to teach us.
Bwana yuko karibu kutufundisha,
To teach us this morning.
kutufundisha asubuhi ya leo.
That's why He has given us a sharp tongue.
Ndio maana ametupatia hicho kifungo,
A tongue of the learned.
nafasi ya wafundishwao,
Yani ulimi wa wafundishwao.
ulimi wa wafundishwao,
That we should know how to speak.
ndio tukaweze kujua jinsi ya kuongea.
If you didn't know how to speak, may you know how to speak this morning.
Kama haukuwa unajua kuongea, basi jua kuongea asubuhi ya leo.
If your ears were dumb or deaf, may your ears be open this morning,
Kama masikio yako hayakuwa yanasikia, yalikuwa kiziwi, na masikio yako yakafunguliwa asubuhi ya leo,
that you may hear as the learned,
ndio ukaweze kusikia kama wafundishwao,
so that you may speak a word in season,
ndio ukaweze kunena neno kwa wakati wake,
that you may speak a word that matches the season.
ndio ukaweze kunena neno ambalo linafanana na msimu.
Isaiah 35 and 5,
Isaya 35 mstari wa 5.
Bible says, then the eyes of the blind shall be opened.
Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa
Then the eyes of the blind shall be opened.
na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
O you blind, may your eyes be opened,
Wewe uliye kipofu, acha macho yako yakafunguliwe
that you may see things that no eye has seen.
na ukapokea mambo ambayo hakuna jicho ambalo limeona,
And the ears of the deaf shall be unstopped.
na masikio ya vipofu yatafunguliwa,
The ears of the deaf shall be unstopped.
masikio ya viziwi yatazibuliwa,
May your ears be unstopped.
na masikio yako yakazibuliwe,
May your ears be opened up,
masikio yako yakafunguliwe,
that you may hear as the learned
ndio ukaweze kusikia kama wafundishwao
the word that is spoken to you, which is a word in season.
kila neno ambalo linanenwa kwako, ambalo ni neno katika msimu.
God does not guess when He speaks.
Mungu huwa habahatishi wakati anapoongea,
He speaks what He means,
anaongea ile kitu ambacho anamaanisha, na anamaanisha kile ambacho anazungumza.
and He means what He speaks. So let us be serious when He speaks, so We may hear.
Kwa hivyo ni tukamakinike wakati anapozungumza, Nasi tukasikie.
We may hear like the learned.
Tukasikie kama wafundishwao.
Let us not be foolish,
Tusikuwe tu wapumbavu,
but be wise to hear the wisdom of God.
bali tukawa wenye hekima, kusikia hekima ya Mungu.
Somebody tell somebody, open up your ears
Mtu akamwambia mtu afungue masikio yake
so that you may hear wisdom.
ndio ukaweze kusikia hekima.
Wisdom is every word that God speaks.
Hekima ni kila neno ambalo Mungu anazungumza.
And God, like I say, does not mince words.
Na kama vile alivyosema, Mungu huwa habahatishi.
He speaks every word of the season.
Huwa ananena kila neno kwa wakati wake.
Seasons change.
Misimu huwa inabadilika.
Seasons come and go.
Misimu huwa inakuja na inaenda.
But God has a word in every season.
Lakini Mungu yuko na neno katika kila msimu.
Somebody tell somebody, God has a word in each season.
Mtu akamwambia mwingine, Mungu yuko na neno katika kila msimu.
Hallelujah.
Haleluya.
We bless the Lord.
Bwana, tunalibariki jina lako.
We give him praise.
Tunampa sifa.
Hebrews chapter 4 and verse 16. Let us begin our Bible focus this morning.
Waebrania 4. Wacha tukaanze mafunzo yetu ya Biblia asubuhi ya leo.
And I welcome every one of us to feel at home,
Na nakaribisha kila mmoja akajisikie nyumbani,
because this is the house of our Father.
kwa sababu hii ndiyo nyumba ya baba yetu.
And in the house of our Father
Na katika nyumba ya baba yetu
can only be called home.
unaweza itwa tu nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
So let everyone feel at home, because this is where we belong,
Kwa hivyo kila mmoja akajisikie nyumbani, kwa maana hapa ndipo tunapostahili, katika nyumba ya Bwana.
in the house of God. Hallelujah. Hebrews 4:16, the Bible says, let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Let us therefore, 4:16.
Waebrania 4 mstari wa 16.
Let us therefore come boldly
Basi na tuikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
unto the throne of grace,
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia.
that we may obtain mercy
Ndio tukapate neema
and find grace to help in time of need.
na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Everyone needs grace.
Kila mmoja anahitaji neema.
And this morning, I pray.
Na asubuhi ya leo anakuombea.
This morning, I declare
Asubuhi ya leo anatangaza
that you will find grace.
ya kwamba utapata neema.
If you are bold enough,
Kama uko na ujasiri,
you will find grace.
utapata neema.
Somebody say, I will find grace.
Mtu aseme atapata neema.
I will find grace.
Atapata neema.
And grace is sufficient to help you in the time of need.
Na neema yatosha kukusaidia wakati wa mahitaji.
The grace that you receive today
Neema ambayo utapokea siku ya leo
will be sufficient to help you in time of need.
itakuwa inatosha kukusaidia wakati wa mahitaji.
Along life, I mean along the process of time,
Katika wakati wa maisha
there comes a time
kunakuja wakati
when one needs grace to carry you over, to cross you over, to enable you to endure, to enable you to persevere,
mtu anahitaji neema ya kukuvukisha, ya kukuvusha, ya kukusaidia kukuwezesha, ya kukuwezesha kuvumilia,
to enable you to be patient, to enable you to overcome.
ya kukuwezesha kuwa na uvumilivu, ya kukuwezesha kushinda.
And this is the grace we are talking about.
Na hii ndio neema ambayo tunazungumzia.
Sometimes dark times come in life.
Kuna wakati wa giza unakuja kwa maisha.
Sometimes you may encounter dark days.
Wakati mwingine unapata wakati wa giza,
But because you are living,
lakini kwa sababu unaishi,
you don't pray to die.
hauombi ufe.
Hallelujah.
Haleluya.
You pray to overcome.
Unaomba ili ukashinde.
You don't pray to disappear,
Hauombi ili ukapotee tu,
but you pray to defeat the enemy.
bali unaomba ili ukamshinde adui.
You pray that the obstacle be defeated.
Unaomba hili la jambo likashindwe.
So this morning, God is releasing grace upon us
Ndio asubuhi ya leo Mungu anaachilia neema kwetu,
so that we can overcome every tough moment,
ndio tukaweze kushinda, ndio tukaweze kushinda kila hali ngumu,
so that we can overcome every obstacle.
ndio tukaweze kushinda kila kitu.
I want to say this, that obstacles are there to be overcome.
Anataka kusema ya kwamba majaribu yako pale ili tukashinde,
Vikwazo, yani obstacles are there to be overcome.
vikwazo viko pale ili tukashinde,
Temptations, they are there to be won.
majaribu yako pale ili tukashinde.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So today I pray that God will remember you.
Asubuhi ya leo anaomba hili Mungu akatukumbuke,
And I will show you how and why God will remember you.
na atatuonyesha ni kwa nini Mungu atatukumbuka.
We are reading from the book of Genesis chapter number 6 somewhere. We're going to begin from somewhere.
Mwanzo kifungu cha 6.
Hallelujah. Chapter 6 and then I wish I could read the entire chapter, but I'll read some selected verses.
Atasoma tu vifungu ambavyo atavichagua.
Chapter 6 of Genesis, verse 1, the Bible says, And it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were fair, and they took them wives of all which they chose. Verse number 3, and the Lord said, My spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. There were giants in the earth in those days. Verse number 8. But Noah found grace in the sight of the Lord. Verse number 7, and the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and the creeping thing, and the fowls of the air, for it repents me that I have made them. I want you to underline verse number 7 and number 6. Number 6 says, and it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. And the Lord said, I will destroy man. Somebody say, the Lord said, I will destroy man
Mtu aseme Mungu Bwana amesema atamharibu mwanadamu
whom I have created from the face of the earth,
ambaye amemuumba
both man and beast, and the creeping thing, and the fowls of the air, for it repents me that I have made them.
mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani.
But Noah found grace in the sight of the Lord.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Then the Bible goes ahead and speaks about the generations of Noah.
Biblia inaendelea na kuzungumzia kizazi cha Nuhu,
But we will not read the generations of Noah.
lakini hatutajifunza kizazi cha Nuhu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 12, the Bible says, 13, and God said unto Noah, the end of all flesh is come before me, Verse number 13.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Verse number 9, the Bible says, these are the generation of Noah. Noah was a just man and perfect in his generations, and Noah walked with God.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Noah was a just man,
Nuhu alikuwa mtu wa haki,
meaning that Noah, because he had found favor,
kumaanisha sababu Nuhu alikuwa amepata neema,
that grace brought perfection.
hiyo neema ilileta ukamilifu.
Praise the name of God. When you find grace,
Wakati unapopata neema,
you don't fight to perfect yourself,
haupigani tu ili kukamilisha mambo yako.
but God perfects you.
Bwana huwa anakukamilisha.
God leads you
Mungu huwa anakuongoza
to paths of righteousness
katika njia za utakatifu
for his name's sake.
kwa ajili ya jina lake.
Praise God.
Haleluya.
Because of grace.
Kwa sababu ya neema.
Grace takes away imperfections.
Neema inatoa kila kutokamilika.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says this man Noah was a just man.
Kwa hivyo Biblia inasema huyu mtu Nuhu alikuwa mtu wa haki.
He was perfect in his generations.
Alikuwa mkamilifu katika kizazi chake.
And the third thing that Noah was known for, he walked with God.
Na jambo la tatu ambalo Nuhu anajulikana kwalo, alitembea na Mungu.
Amos 3:3, the Bible says, can two walk together unless they agree?
Amos inasema ya kwamba wawili wanaweza tembea pamoja kabla ya kuelewana.
Can two walk together unless they have agreed or they are agreed?
Wawili wanaweza tembea pamoja kabla kukubaliana.
The fact that Noah walked with God
Kama vile Nuhu alitembea na Mungu,
means that Noah agreed with God.
inamaanisha Nuhu alikuwa amekubaliana na Mungu.
It means that God had an agreement with Noah.
Inamaanisha Mungu alikuwa anakukubaliana na Nuhu.
And this was an agreement of faith.
Na huku kulikuwa kukubaliana kwa imani.
Remember, it is impossible to please God without faith,
Kumbuka, haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani,
because God himself is spirit.
kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho.
And faith dictates that you should have substance of unseen things.
Na imani inatufundisha kwamba tunapaswa kutarajia vitu ambavyo hatujaviona.
We know that God exists by faith.
Tunajua ya kwamba Mungu yuko tu kwa imani.
Noah believed that God existed,
Nuhu aliamini tu Mungu yuko,
and because of that, he perfected his life.
na kwa sababu ya hayo alikamilisha maisha yake.
Perfection and grace works in a divine way.
Kukamilisha na neema zinafanya katika njia ya kipekee.
When you find grace,
Wakati unapopata neema,
God helps you to change.
Mungu anakusaidia kubadilika.
God helps you to live the right way.
Mungu anakusaidia kuishi katika njia za haki.
God helps you to walk in the right paths.
Mungu anakusaidia kutembea katika njia za kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
As I was thinking about how God does into our lives,
Kama wakati alipokuwa anafikiria jinsi Mungu anavyofanya kwa maisha yetu,
I came to understand that God will not come and twist you physically.
Mungu hatakuja tu na akubadilisha tu kwa muonekano,
But once he enters you,
lakini wakati anapoingia ndani yako
he will help you to Change.
Atakusaidia kubadilika.
He will help you to stop those bad habits.
Atakusaidia kuacha hizo mienendo mibaya.
He will help you to stop talking like any other person
Atakubadilisha uache kuongea tu kama mtu yeyote wa kawaida na uongee kama mtoto wa Mungu.
and talk like a child of God. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
When you hear people say that he changed me,
Wakati unaposikia watu wakisema amenibadilisha,
it means that when he entered you, you made some decisions to change your life.
inamaanisha wakati aliingia ndani yako nawe ulichukua hatua ya kubadilisha maisha yako.
He opened your ears to hear the right and the wrong things.
Alikufungua masikio yako ili ukasikie mambo mazuri na mambo mabaya.
And after hearing them, choose which one to go by.
Na ukimaliza kusikia unachagua ni gani ambalo utafuata.
He helps you to see things bad and good.
Anakusaidia kuona mambo mazuri na mambo mabaya.
Then you make a choice.
Alafu wewe unachagua.
For you to change, you must make a choice.
Ndio nawe ukabadilika, lazima uchukue hatua.
Tell your neighbor, for you to change, you must make a choice.
Pia jirani yako ndiposa akabadilika, lazima achukue hatua.
You must make a choice.
Lazima uamue.
Say no to things that are profitable. I mean, things that are profitable but not godly.
Unasema hapana kwa mambo ambayo ni ya faida lakini sio ya kiungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You stop following ways which seems perfect in your eyes,
Unaacha kufuata njia ambazo zinakaa ni kama nzuri kwa macho yako,
because the end of the same are ways of destruction.
kwa maana mwisho wake ni uharibifuni.
So when you find grace,
Kwa hivyo wakati unapopata neema,
you will know who God is.
utajua Mungu ni nani.
You cannot walk with somebody you don't know.
Hauwezi tembea na mtu ambaye haumjui.
Noah must have known who God was. Lazima alijua Mungu ni nani,
Lazima Nuhu alijua Mungu ni nani,
so that he can walk with him.
ndiye akaweza kutembea naye.
Even you on the way, if you must walk with someone,
Hata na wewe barabarani kama utatembea na mtu,
you must have a conversation.
lazima kukuwa na mazungumzo.
No one walks with strangers.
Hakuna mtu anatembea na asiyemjua.
The person you are walking with is somebody you must know.
Mtu ambaye unatembea naye ni mtu ambaye lazima unamjua.
Then you agree to go together.
Alafu mnakubaliana kutembea pamoja.
So Noah agreed to walk with God,
Kwa hivyo Nuhu alikubali kutembea na Mungu,
and God agreed to walk with him.
na Mungu akakubali kutembea na Nuhu,
And he begot sons,
na akapata watoto
Shem, Ham, and Japheth.
Shem, Ham na Japheth.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says there was corruption on earth. There was people who were corrupt.
Kulikuwa na watu ambao walikuwa na ufisadi.
Then number 13, the Bible says, and God said unto Noah, listen to this. You cannot walk unless you have agreed. And when you agree, you become familiar with one another. Then you can talk to one another. Now listen to verse number 13. God is talking to Noah because Noah found favor, he found grace
Mungu anamzungumzia Nuhu kwa sababu alionekaniwa neema machoni pa Mungu.
with God. He found grace in the sight of the Lord.
Aliona neema machoni pa Mungu.
And the Lord said unto Noah, the end of all the flesh is come before me. That is verse number 13. For the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
You know, when I look at the violence that has filled the earth today,
Unajua, anapotizama vita ambavyo vimejaa ulimwengu wakati huu,
the translation of it is one,
utafsiri wake ni moja,
that these are the end times.
ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho.
When you look at the violence
Wakati tu unapotizama vita
from top to bottom and bottom up,
kutoka juu hadi chini na kutoka chini kwenda juu,
you can only think of one thing,
unaweza tu fikiria jambo moja,
that these are the end times.
ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho.
And let me tell you, during the end times,
Na wacha nikwambie, katika nyakati za mwisho
the just, wenye haki, they shall live by grace.
wenye haki wataishi kwa neema.
It is grace that will save the righteous in such a time like this,
Ni neema ambayo itaokoa wokovu waliookoka wakati kama huu,
where violence is the order of the day,
wakati vita tu ni za kila siku,
people violating other people's rights.
watu kuenda kinyume na haki za wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
People desiring to fight one another.
Watu wakitamani tu kupigana na wengine,
Nations wanting to fight against nations.
mataifa yakitaka kupigana na mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is violence.
Ni vita.
Violence has come down to homes.
Vita zimekuja hata manyumbani.
Sons have become violent.
Watoto wamekuwa tu wa vita, wasichana wamekuwa tu wa vita,
Daughters have become violent. Brothers and sisters have become violent.
ndugu na dada tu ni kupigana.
There's a lot of violence.
Kumekuwa tu na vita, kumekuwa tu na vita.
There's a lot of violation. So what will heal or save the righteous in a time like this?
Kwa hivyo ni nini ambayo itaponya ama kuokoa walio watakatifu wakati kama huu?
Only grace.
Ni neema tu.
Somebody say, I need grace.
Mtu aseme nahitaji neema.
Somebody say, I receive grace.
Mtu aseme napokea neema,
Because God has already given us grace.
kwa sababu Mungu ameshatupatia neema.
May you receive it in the name of Jesus.
Nawe kaipokee kwa jina la Yesu.
Receive grace like Noah did.
Pokea neema kama neema alivyopokea,
May you find grace in the sight of God,
nawe ukapata neema katika macho ya Mungu.
so that you will not be filled with violence,
Ndio nawe usijazwe na vita,
so that you will not be filled with anger,
usijazwe na hasira,
but be filled with mercy.
bali ukajazwe na rehema.
The Bible says that blessed are the merciful,
Biblia inasema waliobarikiwa ni wale wenye rehema,
because they will find mercy,
kwa sababu wataonewa na rehema,
because they will be shown mercy.
kwa sababu wataonyeshwa rehema, neema.
I pray that you be merciful today.
Anakuombea ukawe mtu wa neema.
If you be merciful, you will not fight against your brother.
Ukikuwa na rehema hautapigana na ndugu yako,
Instead, you will show them mercy.
badala ya hayo utawaonyesha tu rehema,
And mercy leads people to help others.
na rehema inaongoza watu kusaidia wengine.
Mercy leads people to be their brother's keepers.
Rehema inaongoza watu kukua watu wa kusaidia ndugu zake.
Mercy leads people to be kind.
Rehema inasaidia watu tu kuwa na
Mercy leads people to care for one another.
rehema inasaidia watu kuwa wakarimu na kujali wengine.
Mercy leads people to be forgiving,
Rehema inasaidia watu kusameana,
because Jesus is a merciful God.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema,
He is a merciful Savior.
ni mkombozi wa rehema.
That is why he came to save us.
Ndio maana alikuja ili akatuokoe.
And the salvation that we are talking about is forgiveness.
Na wokovu ambao tunazungumzia ni kusameheana.
Salvation is about forgiveness.
Wokovu ni kuhusu tu kusameheana.
When you read the story, God is so angry
Wakati unaposoma historia, Mungu yuko na hasira
to the point of regretting why he created man.
hadi anajutia ni kwa nini alimuumba mwanadamu,
And he made a declaration that the end of all mankind has come before me.
na akatangaza ya kwamba mwisho wa kila mwanadamu umekuja mbele yangu.
And those words, God is speaking to a man.
Na haya maneno yote Mungu anazungumzia mwanadamu.
He says, I am bringing life to an end.
Anasema ya kwamba ninafikisha maisha ya mwanadamu mwisho,
But he is talking to one of those that he created.
lakini anazungumza na mmoja kati ya wale aliumba.
Meaning that God was going to destroy every other living being apart from Noah.
Kumaanisha Mungu alikuwa aangamize kila mwanadamu, lakini amwache Nuhu,
Because Noah had found favor.
kwa sababu Nuhu alikuwa ameonewa neema,
And because of that favor, God had forgiven Noah.
na kwa sababu ya hiyo neema Mungu alikuwa amemsamehe Nuhu.
God had shown Noah mercy.
Mungu alikuwa amemuonyesha Nuhu neema.
When God shows you mercy, when you find grace in his sight,
Mungu akikuonyesha tu neema, ukionewa tu neema machoni pake,
then forgiveness is your portion.
basi kusamehewa inakuwa sehemu yako.
Noah was not corrupt.
Nuhu hakuwa mtu wa ufisadi.
Hallelujah.
Haleluya.
Noah was a just man.
Alikuwa mtu wa haki.
He was perfect in his generations.
Alikuwa mkamilifu katika kizazi chake na alitembea na Mungu.
And he walked with God. God spoke with him
Mungu alikuwa anazungumza naye, naye anazungumza na Mungu,
and him with God. Because the Bible says that God gave him instructions.
kwa sababu Mungu alimpatia maagizo.
Down there he says, and behold, I will destroy them with the earth. And verse 14, make thee an ark of gopher wood. Room shall you make. Then God gave him instructions on how he was going to build the ark. Then the Bible says, verse 22, and thus Noah did according to all that God commanded him, so he did.
Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Besides Noah being just,
Kando na Nuhu kuwa mtu wa haki,
besides Noah being perfect in his generations,
kando na Nuhu kuwa mkamilifu katika kizazi chake,
besides Noah walking with God,
kando na Nuhu kutembea na Mungu,
Noah was an obedient man.
Nuhu alikuwa mtu wa kutii.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to walk a meaningful walk with God, you must be obedient to what he commands.
Kama unakuwa mtu unataka kuwa mtu wa kutembea na Mungu, basi lazima ukuwe mtiifu wa kufuata kile ambacho anakuamuru.
If you want God to walk with you,
Kama unataka Mungu atembee nawe,
you must be obedient.
lazima uwe mtiifu.
Grace does not come to give us a freedom that we should abuse or misuse.
Neema haikuji tu itupatie uhuru ambao tunapaswa kutumia vibaya.
In other words, grace brings freedom.
Kwa njia nyingine, neema inaleta uhuru.
Now the Bible says, do not use the freedom that God has given you to devour one another.
Biblia inasema ya kwamba usitumie uhuru ambao Mungu amekupatia ili kuharibu wengine,
Because if you eat one another, you will destroy one another.
kwa sababu wakati unapogonga mwenzako basi utakuwa unamharibu.
Church, because this is a period of grace, it does not mean that we abuse one another, then we go and repent, because after all we will be forgiven.
Kanisa, sababu huu ni wakati wa neema, haimaanishi twende tukatusiane na twende tukatubu, kwa sababu tutasamehewa.
Kwa sababu tutasamehewa. We should be careful how we treat one another.
Lazima tuwe waangalifu jinsi tunavyofanya wengine.
We should be careful how we talk one to another.
Lazima tuwe waangalifu jinsi tunavyozungumza na wengine.
We should be careful how we treat one to another.
Lazima tuwe waangalifu jinsi tunavyofanya na wengine.
The Bible says that if you have two tunics, if you have two pairs of clothing, for instance,
Biblia inasema kama huko na nguo mbili, patia jirani yako moja.
give your neighbor one. If your neighbor is hungry,
Kama jirani yako yuko na njaa, wapatie chakula.
give them food. If they are thirsty,
Kama wako na kiu,
give them water to drink.
wape maji ya kunywa.
If they are sick, visit them and check what they are doing.
Kama wao ni wagonjwa, watembelee na uangalie wanavyoendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
Care for those that are around you.
Jali wale watu ambao wanakuzunguka.
Let me teach you for a moment how to serve God through humanity.
Wacha nikufunza tu kidogo jinsi ya kutumikia Mungu kupitia kwa mwanadamu.
If you love your brother,
Kama unampenda ndugu yako,
if you love your neighbor, you will show or do acts of love.
kama unapenda jirani yako, Utafanya matendo ya upendo.
And acts of love is giving them what they are lacking or what they need or what they desire.
Na matendo ya upendo ni kuwapatia kile kitu ambacho hawana ama kile kitu ambacho wanatamani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
These are people you can see with your physical eyes.
Hawa ni watu ambao unaweza waona.
So when you show your neighbors love,
Kwa hivyo unapomwonyesha jirani yako upendo,
you are showing love to God.
unamwonyesha Mungu upendo.
Because nobody has ever seen God.
Kwa sababu hakuna mmoja aliyemuona Mungu.
If you love your neighbor, if you love your brother, then you are loving God.
Kama unampenda jirani yako, kama unampenda ndugu yako, basi unampenda Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
If you feed a needy person,
Wakati unapomkulisha ambaye anahitaji, basi unamsaidia Mungu.
you are helping God. Hallelujah.
Haleluya.
If you feed an orphan or a widow woman,
Wakati unapopatia yatima chakula ama mama ambaye ameachwa,
you are playing the role of God.
basi wewe unafanya kazi ya Mungu.
Because the Bible says that God is the father to the fatherless.
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye baba ya wale ambao hawana baba,
And he is the husband of widows.
naye ndiye mume wa wajane.
So if you care for a widow,
Kwa hivyo unapojali mjane,
you are caring for the house of God.
basi wewe unajali nyumba ya Mungu.
Because a husband to a woman
Kwa sababu mume kwa mke
is the head of that family.
ndiye kichwa cha boma.
So when God says he is the husband to widows,
Kwa hivyo wakati anaposema yeye ndiye mume wa wajane,
that means he is the head of those families.
basi inamaanisha yeye ndiye kichwa katika hizo familia.
And because those families do not have a physical father,
Na kwa sababu hizo familia hazina baba ambaye anaonekana,
if you go and play the role of a father
ukienda hapo na ufanye ile kazi baba anapaswa kufanya
by providing for the needy,
kwa kuwapatia mahitaji yao,
by providing for the orphaned,
kwa kuwapatia yatima,
then you are taking the position of God.
basi unachukua nafasi ya Mungu.
And by so doing, you are serving God.
Na kwa kufanya hivyo unamtumikia Mungu.
So generosity is an act of God.
Kwa hivyo ukarimu ni tendo la Mungu.
Generosity is a fruit of the Spirit.
Ukarimu ni tunda la Roho.
It is written that the generous man
Imeandikwa ya kwamba mtu mkarimu
shall live by things of generosity.
ataishi kwa vitu vya ukarimu.
If you are a generous man,
Basi kama wewe ni mtu mkarimu,
people will be generous with you.
pia watu watakuwa wakarimu kwako.
It is like being merciful.
Ni sawa tu na kuwa mtu wa huruma, utaonewa neema.
You will be shown mercy. And this is the word of God.
Na hili ndilo neno la Mungu.
And the word of God doesn't lie.
Na neno la Mungu huwa halidanganyi.
The word of God is true.
Neno la Mungu ni ukweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you be a generous man, you will eat of things of generosity.
Ukikuwa tu mtu mkarimu, basi nawe utakula matunda ya ukarimu.
You will reap from your generosity.
Utavuna kutoka kwa ukarimu wako.
Where you have shown generosity, where you have shown mercy, when the time will come, a time when you will need mercy,
Mahali ulionyesha ukarimu, mahali ulionyesha neema, wakati utakapofika, wakati utakapohitaji neema,
you will be shown mercy.
basi nawe utaonyeshwa neema.
You will find mercy.
Utaonewa neema.
Mercy is a seed.
Neema ni mbegu.
Generosity is a seed.
Ukarimu ni mbegu.
God has planted a seed of generosity and mercy in us.
Mungu amepanda mbegu ya ukarimu na rehema kwetu.
If we make that seed real,
Tukifanya hiyo mbegu ya kuwa ya kweli,
if we cultivate that seed, if we stir up that seed,
tukiipalilia hiyo mbegu, tukiisisimua hiyo mbegu,
we will spread it over.
basi tutaisambaza.
And the spreading over is sowing.
Na kuisambaza ndio kupanda.
And we have learned about sowing.
Na tumejifunza jinsi ya kupanda.
If you sow a little, you will reap a little.
Ukipanda kidogo, utavuna tu kidogo.
But if you sow abundantly, you will reap in abundance.
Na ukipanda mingi, nawe utavuna kwa wingi tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And sowing in abundance is not Actually about the amount or the size sometimes.
Na kupanda kwa wingi Si kuhusu tu ukubwa ama udogo,
It is about the size of that heart which gives.
ni kuhusu ukubwa kwa hiyo roho ambayo inatoa.
Giving is something that comes from the heart.
Kupeana ni kitu ambacho kinatoka kwa moyo.
Generosity is something that comes from the heart.
Ukarimu ni kitu ambacho kinatoka kwa moyo.
So for you to begin to express it,
Ndio nawe ukaweza kuanza kuifanyisha kazi.
it must be abundant in your heart.
Lazima iwe imejaa moyoni mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
So Noah was an obedient man.
Kwa hivyo Nuhu alikuwa mtu mtiifu.
If you find grace, it leads to obedience.
Ukionewa neema inaleta kukuwa mtiifu, na kukuwa mtiifu wa neno la Mungu.
And obedience of the word of God. We have been reminded times and again that we should do the word of God continually.
Tumekumbushwa kila wakati ya kwamba tunapaswa kufanya neno la Mungu kwa mfululizo.
The word of God must come out of our mouths every now and then.
Neno la Mungu linapaswa kutoka kwa vinywa vyetu kila wakati.
You know, I love it when I talk to people.
Unajua, anapenda wakati anapozungumza na watu,
Then when I go to my Bible, I find actually I was speaking the word of God.
na akirudi kwa Biblia yake anapata alikuwa anazungumza neno la Mungu.
For you to be able to speak the word of God continually,
Ndio nawe ukaweza kuongea neno la Mungu kwa mfululizo.
you must fill your heart with the word of God.
Lazima ujaze moyo wako kwa neno la Mungu,
Because from that abundance, your mouth will continually speak.
kwa sababu kwa huo wingi kinywa chako kitanena tu.
Your mouth will always speak. Hallelujah.
Kinywa chako kitanena kila wakati.
So the Bible says, and Noah did according to what God commanded him. And Noah built the ark, and he went into it. Verse number 6, and Noah was 600 years old when the flood of waters was upon the earth. Then he entered with his wives, with his wife and sons' wife, his sons and sons' wives. Don't read, just listen to what I'm saying. Then he was given instructions on how to choose the animals
Na alipewa maagizo ya jinsi ya vile atachagua wanyama
so that he could save their species.
ndiye akaweze kuokoa hizo vizazi.
Hallelujah.
Haleluya.
And after that, the Bible says God shut the door and the windows,
Na baada ya hapo Mungu akafunga milango na dirisha,
and the flood started.
na mafuriko yakaanza,
The rain started.
mvua ikaanza.
Number 11, the Bible says, in the 600th year of Noah's life, in the second month, the 17th day of the month, the same day, were all the fountains of the great deep broken up, and the windows of heaven were opened, and the rain was upon the earth 40 days and 40 nights. I can imagine how terrible the floods of Noah were.
Anafikiria tu jinsi haya mafuriko ya wakati wa Nuhu yalikuwa.
Sometimes let us not just read the Bible for the sake of reading.
Wakati mwingine tusisome tu Biblia sababu ya kusoma,
Let us try to meditate.
tukafikiria na kutafakari,
Let us reflect deeply.
tukautizame kwa undani.
You know, last 2 weeks,
Unajua majuma mawili ambayo yamepita,
there was rain in Nairobi.
kumekuwa na mvua Nairobi,
And the rain did not rain for 24 hours.
na hiyo mvua haikunyesha masaa 24 na 4,
It was just for a couple of hours.
ilikuwa tu ni masaa machache,
But let me tell you, the entire Nairobi flooded.
lakini Nairobi yote ilijawa na mafuriko, ilijawa na mafuriko.
It flooded. Cars were swept.
Magari yalisombwa na maji,
Human life was swept.
pia maisha ya wanadamu yalibebwa na maji, biashara zilibebwa na maji,
Businesses were swept. Houses were swept.
nyumba zilibebwa na maji, barabara zilibebwa na maji.
Roads were swept clean. There was destruction.
Kulikuwa na uharibifu,
And it was less than 12 hours.
na ilikuwa ni chini tu ya masaa 12.
Now imagine the rain, the floods of Noah. The Bible says the fountains of the earth were broken up, and the windows of heaven were opened, and the rain pounded 40 days and 40 nights.
Usiku 40.
The entire earth was covered.
Mji wote ukafunikwa,
All the high mountains were covered.
milima yote ikafunikwa,
Human life was choked
maisha ya wanadamu yakachukuliwa na maji
because of the abundance of the water.
kwa sababu ya uongezeko wa maji.
But because Noah had found grace.
Na kwa sababu Nuhu alikuwa ameonewa neema,
Hey! Verse number 17. And the flood was 40 days upon the earth, and the waters increased and bore up the ark, and it was lifted up above the earth. Because Noah had found grace,
kwa sababu Nuhu alikuwa ameonewa neema,
when the waters increased
wakati maji yaliongezeka
in the face of the earth,
katika ulimwengu,
instead of them sinking,
badala yao kuzama,
the Bible says the waters bore the ark up,
Biblia inasema maji yalibeba safina yakaipeleka juu
and it was lifted above the earth,
na ikainuliwa juu zaidi ya maji,
because destruction was on earth.
kwa sababu kuharibiwa kulikuwa katika ulimwengu.
For Noah to survive,
Ndio Nuhu
for Noah to be saved, he had to be in the ark.
ndio Noa akaokolewe, Nuhu akaokolewe. Alikuwa lazima awe katika safina,
And inside the ark there was life.
na ndani ya safina kulikuwa na uhai.
That ark was the Savior.
Hiyo safina ilikuwa ndio mkombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
That ark of Noah
Hiyo safina ya Nuhu
was a savior.
ilikuwa mkombozi,
It was a type of a savior.
ilikuwa ni mfano wa mkombozi.
That is why when water was bringing destruction on earth,
Ndio maana maji yalipokuwa yanaharibu ulimwengu,
as it increased,
kama tu yalivyokuwa yakiongezeka,
killing everything that had breath in his nostrils,
yakiua kila kitu ambacho kilikuwa na uhai,
Noah was lifted up
Nuhu alikuwa tu anainuliwa juu,
because he had found grace.
kwa sababu alikuwa ameonewa neema.
When there is destruction on earth,
Wakati kunapokuwa na kuharibiwa katika ulimwengu,
grace lifts us up.
neema inatubeba,
Grace carries us up.
neema inatubeba juu,
May you find grace that will carry you in a stormy season to deliver you to a safe place.
nawe ukapate neema ambayo itakubeba wakati tu kama huo, ikakukomboa na kukuweka mahali pazuri, kama vile neema Nuhu alionewa neema.
Like Noah found grace. Instead of the waters destroying him, the waters lifted the ark up.
Badala ya maji kumharibu, maji yaliinua safina juu,
It carried the ark up.
yalibeba safina juu.
And you know, when the Bible records something,
Na unajua wakati Biblia inaponakili kitu,
then you know it was true.
basi unajua kilikuwa ni cha ukweli.
Verse number 19, the Bible says, and the waters prevailed exceedingly.
Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi.
Prevailing exceedingly of the waters
Kupata nguvu zaidi kwa maji
means that there was extensive destruction.
inamaanisha kulikuwa na kuharibiwa kabisa.
There was extensive destruction of property, human life, and wildlife.
Kulikuwa na kuharibiwa kwa mali na binadamu na kila kitu.
But those who had been forgiven,
Lakini kwa wale ambao walikuwa wamesamehewa,
Noah and his wife and his sons and his sons' wives and all the animals who were in the ark,
Nuhu na bibi yake na vijana wake na wake wa watoto wake na wanyama wote ambao walikuwa kwa safina, haleluya,
hallelujah, they had been forgiven because they were obedient.
walikuwa wamesamehewa kwa sababu walikuwa watiifu.
Let us face it this way.
Wacha tukaitizame namna hii.
Do you know it is not easy to lead an animal into a door like this?
Unajua sio rahisi kuongoza mnyama akaingia kwa mlango kama huu.
So it means that only the animals who were obedient enough are the ones who were saved.
Basi inamaanisha wale wanyama walikuwa watiifu kabisa ndio waliokolewa.
Kuna mbuzi zingine kierere. Unamwambia ingia kwa safina, kanarukaruka hivi, kanadhani mnacheza.
Farasi. Imagine kama kulikuwa na punda mwenye mateke. Unajaribu kumwingiza anarusha mateke. No, anasema you are a fool. Weka kando. I want to work with those that are obedient. Praise God.
Bwana asifiwe.
Your obedience will save you someday.
Kukuwa mtiifu kwako kutakuokoa siku moja.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to imagine, a buffalo can be violent.
Au unajua nyati ni mnyama wa vita.
That buffalo which was violent died.
Huyo nyati ambaye alikuwa wa vita huyo aliangamia.
That rhino which was violent died.
Huyo kifaru ambaye alikuwa wa vita aliangamia.
That lion which was violent died.
Simba ambaye alikuwa wa vita pia alikufa.
Anything that was violent and disobedient perished.
Kila kitu ambacho kilikuwa cha vita na ambacho sio kitiifu kiliangamia.
Because they were like, where are you taking us, Noah?
Kwa sababu ni kama zilikuwa zinauliza Nuhu unatupeleka wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know some chicken are very, very violent?
Unajua pia kuku zingine ni za vita.
Unaenda kumshika anakurukia pa, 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 pa. So those ones were left behind.
Basi hao waliachwa tu.
But the ones who were obedient,
Lakini wale ambao walikuwa watiifu, wakati Nuhu alipowaita na wakaingia katika safina, waliokolewa.
when Noah called them and they came into the ark, they were saved. It is like those who come to Christ,
Ni kama wale tu ambao wanakuja kwa Kristo huwa wanaokolewa.
they are saved. They are like the sheep
Wanakuwa tu ni kama kondoo.
who are led into the slaughter.
Wale ambao wanaongozwa katika kichinjio, wakiwa tu wametulia, wakifuata kwa utiifu, kwa uvumilivu.
Just come, following, obedient, patient. Hallelujah.
Haleluya.
Those who were in the ark
Wale ambao walikuwa katika safina waliokolewa.
were saved. So the exceeding prevailing of the waters upon the earth and all the high hills that were under the whole heaven, when they were covered, it meant destruction. And verse 20, 15 cubits upwards did the waters prevail. Then we shift to verse number 23. And every living substance was destroyed which was upon the face of the earth, both man and cattle, and the creeping things, and the fowl of the heavens, and they were destroyed from the earth, and Noah only remained alive.
Kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu.
Only Noah remained alive, and they who were with him in the ark.
Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina.
Only those who are in Christ are saved.
Ni wale tu ambao wako katika Kristo huwa wanaokolewa.
There are no exceptions, let me tell you. God loved the whole world,
Mungu anaupenda ulimwengu wote
and he gave his only son to the whole world,
na akamtoa mwanawe wa pekee kwa ulimwengu wote.
on so that whoever believes, believing is obeying.
Ndio kila anayemwamini. Kuamini ni kutii.
Whoever believes will not perish, but will have an everlasting life.
Kila anayemwamini asipotee, bali akawe na uzima wa milele.
We are here in the ark of Christ.
Tuko hapa katika safina ya Mungu,
And I tell you, we shall live now and in the next world.
na ninakwambia tutaishi sasa na katika ulimwengu ujao,
Because there is another world that is coming.
kwa sababu kuna ulimwengu mwingine ambao unakuja.
The New Jerusalem is coming.
Yerusalemu mpya yaja.
Hallelujah.
Haleluya.
And the waters prevailed upon the earth 150 days.
Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150.
Hallelujah.
Haleluya.
150 days.
150.
And the rain pounded for 40 days and 40 nights,
Na mvua ikanyesha siku 40.
both from up and from beneath. Kutoka juu na kutoka chini. Praise God. And after that, after every high mountain and hill had been covered with water,
Na wakati kila mlima ilikuwa imefunikwa na maji,
the water For 150 days.
Maji ikakaa kwa miaka 150.
So a total of 190 days. There was nothing but rain and floods.
Kwa hivyo katika muda wa miaka 190 kulikuwa tu ni mafuriko.
And while the mountains and the high hills had been covered by the flood water,
Na wakati milima yote ilikuwa imefunikwa na maji ya mafuriko,
the ark of Noah was lifted up by the same waters.
safina ya Nuhu iliinuliwa juu na hayo tu maji.
When you are in Christ, you find grace.
Wakati uko katika Kristo unaonewa neema.
Now that grace carries you and saves you from destruction.
Alafu hiyo neema inakubeba na inakuokoa kutoka kwa uharibifu.
It saves you from calamity.
Inakuokoa kutoka kwa uharibifu.
It saves you from pandemics.
Inakuokoa kutoka kwa magonjwa.
Hallelujah. It saves you from outbreaks.
Hallelujah. Inakuokoa kutoka kwa magonjwa.
It saves you from bad weather.
Inakuokoa kutoka kwa anga mbaya.
It saves you from bad conditions.
Inakuokoa kutoka kwa hali mbaya.
It saves you from bad people.
Inakuokoa kutoka kwa watu wabaya.
It saves you from bad companies.
Inakuokoa kutoka kwa vikundi vibaya.
It saves you and delivers you home.
Inakuokoa na inakukomboa nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, chapter number 8, the Bible says, and God remembered Noah and everything, every living thing, and all the cattle that was with him in the ark. Noah found favor. He was remembered because he was a just man.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akawavumisha upepo juu ya nchi.
Noah was saved by grace
Nuhu aliokolewa na neema
because he found grace.
kwa sababu alionewa neema, alipata neema.
Hallelujah. He found grace in the sight of God.
Alionewa neema machoni pa Mungu.
He walked boldly in the presence of God.
Alitembea kwa ujasiri machoni pa Mungu.
He went boldly at the meeting place with God.
Alitembea kwa ujasiri katika mikutano yake na Mungu.
Let us walk boldly into the meeting place of God.
Nasi tukatembea kwa ujasiri katika mikutano yetu na Mungu.
When we enter prayer, let us enter prayer boldly.
Wakati tunapoingia kwa maombi, wacha tukaingia kwa ujasiri.
When we come to hearing the word of God, let us listen to the word boldly.
Wakati tunapokuja kwa kusikiza neno la Mungu, nasi tukasikize kwa ujasiri.
Let us apply the word of God boldly for better results.
Tukafanyisha neno la Mungu kwa ujasiri, ndiposa tukapate matokeo mazuri.
Boldness is confidence. Confidence is brought by faith.
Ujasiri unaletwa na imani.
Speak confidently even when there is nothing.
Ongea kwa ujasiri hata wakati hakuna kitu.
Speak confidently even when you can see nothing.
Ongea kwa ujasiri hata wakati unaona tu hakuna kitu.
Create things in your imagination.
Tengeneza vitu tu kwa kuona kwako.
Create things in your life.
Tengeneza vitu kwa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
When God commanded Noah and told him, I'm going to bring a very terrible flood on earth,
Wakati Mungu alipomwamrisha Nuhu na akamwambia nitaleta gharika mbaya ulimwenguni, Nuhu aliamini.
Noah believed. It seemed crazy.
Ilikaa tu,
Yani ilikaa wazimu.
ilikaa wazimu.
You know, when God speaks, some things appear crazy.
Unajua wakati Mungu anapozungumza vitu zingine zinakaa tu wazimu.
And when it doesn't make sense, then you know it is God talking.
Na wakati unaona hayo mambo hayana maana, ujue ni Mungu anaongea.
Because that which doesn't make sense, God will make it make sense someday.
Kwa sababu hicho kitu ambacho hakina maana, siku moja Mungu atakifanya kiwe na maana.
God will make every nonsense make sense in your life.
Mungu atafanya kila jambo ambalo halina maana lionekane maana kwa maisha yako.
When we speak things of faith,
Wakati tunapoongea vitu vya imani,
some people call it nonsense.
watu wanauita tu upumbavu.
But that which is nonsense to them
Lakini hicho ambacho ni upumbavu kwao
will make sense someday.
kitakuwa na maana wakati mwingine.
It will make sense someday.
Kitakuwa na maana wakati mwingine.
When Zacchaeus sought to see Jesus,
Wakati Zakayo alitaka kumuona Mungu,
Jesus saw him and commanded him to come down.
Yesu alimuona Na akamwambia shuka.
He obeyed and came down.
Alitii na akashuka.
Now what happened when Zacchaeus obeyed?
Ni nini ilifanyika wakati alishuka?
He found grace.
Alionewa neema.
And Jesus told him, today salvation has come into your house.
Na akamwambia siku ya leo wokovu umeingia kwa nyumba yako.
And he accompanied, he walked with Zacchaeus.
Na akatembea naye.
Hallelujah.
Haleluya.
When you find grace,
Wakati unapoonewa neema, Mungu atatembea nawe.
God will walk with you. Jesus walked with Zacchaeus to his house.
Yesu alitembea na Zakaria kwa nyumba yake.
They ate with him.
Wakala naye.
They dined with him.
Wakala naye.
And salvation came to Zacchaeus' house.
Na wokovu ukaingia nyumbani mwake.
And then Zacchaeus, because he was shown mercy,
Kwa sababu alikuwa ameonewa neema.
he also showed people mercy.
Pia naye alionea watu neema.
Those that he had stolen from,
Wale ambao alikuwa ameibia
he restored 4 times.
akawarudishia mara 4.
That is mercy.
Hiyo ni neema.
He forgave those who had offended him
Aliwasamehe wale ambao walikuwa wamemkosea mara 4.
4 times. He shared his property with the poor and the needy.
Akagawa mali yake na watu ambao walikuwa na mahitaji na maskini.
He gave actually half of his belongings to the poor.
Alipeana nusu ya vitu vyake kwa maskini.
So when you help the poor,
Kwa hivyo wakati unaposaidia maskini, unamkopesha Mungu.
you are lending to God. And God does not live with debts.
Na Mungu huwa haishi na madeni.
He will pay you back.
Atakulipa.
Somebody prepare to receive back
Mtu ajiandae kupokea
that which you helped God with.
kile ambacho ulimkopesha Mungu.
He will reciprocate.
Atarudisha.
He will give it back.
Atarudisha.
May you be remembered by God today.
Kumbukwa na Mungu siku ya leo.
Noah was remembered after 190 days.
Nuhu alikumbukwa
That is more than a half of a year.
huyo ni zaidi ya mwaka nusu.
Hallelujah.
Haleluya.
Noah was remembered.
Nuhu alikumbukwa.
The same way Noah was remembered.
Vile tu Nuhu alivyokumbukwa.
I declare that God will remember you.
Natangaza Mungu akakukumbuke.
God will remember you in this season.
Mungu atakukumbuka kwa huu msimu.
God will remember you this year.
Mungu atakukumbuka huu mwaka.
God will remember you in the place where you work.
Mungu atakukumbuka pahali pako pa kazi.
God will remember you in where you work.
Mungu atakukumbuka pahali unafanya kazi.
Maybe you are sailing in a stormy water.
Labda tu uko mahali ambapo kuko na yumba yumba.
May the same waters carry you.
Na haya maji ambayo yanakubeba,
May grace carry you.
neema ikakubebe.
I know sometimes we work in very toxic work environments.
Unajua wakati mwingine tunafanya katika hali mbaya za kazi.
We work with toxic colleagues.
Tunafanya na watu wabaya.
Sometimes we work with ungodly people.
Tunafanya na watu ambao hawamjui Mungu.
People who are always looking for fault.
Watu ambao wanaangalia tu makosa yako.
People who are always looking for mistakes.
Watu tu ambao wanatizama tu makosa yako.
But let me tell you what will save you in such environment
Lakini wacha nikwambie ni nini itakuokoa katika hali kama hiyo.
is grace.
Ni neema tu.
Is grace.
Ni neema.
May grace carry you in every stormy waters.
Neema ikakubebe katika kila maji ambayo yako na mawimbi.
May grace carry you
Neema ikakubebe
in every crude environment.
katika kila hali ambayo haipendezi.
May grace carry you.
Neema ikakubebe.
The grace of God carried the ark of Noah.
Neema ya Mungu ilibeba safina ya Nuhu
First for 40 days and 40 nights.
kwanza kwa siku 40,
Then for another 150 years. I mean, what days?
tena kwa siku zingine 150.
Then God
Alafu Mungu akamkumbuka Nuhu.
remembered Noah. It was a terrible voyage.
Ulikuwa tu ni wakati wa kuogofya.
Yani ilikuwa ni safari. A voyage is a journey in the waters.
Ilikuwa ni safari ya kuogofya.
It was a terrible voyage.
Ilikuwa ni safari ya kuogofya.
I want to imagine while the ark was being elevated from level to level.
Nataka kufikiria wakati safina ilikuwa tu inapandishwa hatua hadi nyingine.
It was not stagnant, but it was shaking here and there because of the waves of the
Haikuwa tu imetulia, bali ilikuwa inayumba yumba
Because the man who was the captain of the ark
Lakini kwa sababu yule ambaye alikuwa kapteni wa safina
had found grace in the sight of God,
alikuwa ameonewa neema machoni pa Mungu,
the vessel never capsized.
safina haikuzama.
The vessel never sank, but it continued sailing upon the face of the water.
Safina haikuzama, bali iliendelea tu kuinuliwa tu juu ya maji.
When no physical feature was actually physical,
Wakati vitu ambavyo vinaonekana havikuwa vinaonekana,
the grace carried them.
neema iliwabeba.
Let me tell you, when you cannot see where you are going,
Wacha nikwambie, hata wakati hauoni pahali unapoenda, neema itakubeba.
grace will carry you. You know, I imagine if when I go to Indian Ocean,
Unajua wakati mwingine anafikiria wakati anapoenda huko bahari ya Hindi,
I try looking beyond the waters,
anaenda tu akitizama huko mwisho wa maji,
but what I can see is just waters.
na kile ambacho anaona tu ni maji,
And this is just a sea.
na hii tu ni bahari.
Hallelujah.
Haleluya.
Now imagine the entire earth had been covered with water.
Sasa fikiria ulimwengu wote umefunikwa na maji.
There was nothing but water.
Hakukuwa na kitu kingine mbali maji tu.
No life.
Hakuna maisha.
Life was only in the ark.
Maisha yalikuwa ndani ya safina.
Hallelujah.
Haleluya.
How I pray that you remain in the ark.
Na nakuombea ubaki katika safina, kwa sababu ndani ya safina kuna maisha.
Because in the ark there is life. In Jesus there is life.
Katika Mungu kuna uhai,
May you find grace wherever you go.
na ukaonewe neema kila pahali unapoenda.
Even when you go to a foreign land, may you find grace.
Hata wakati unapoenda katika nchi ya ugenini, ukaonewe neema,
And may the grace of the Lord carry you.
na hiyo neema ya Mungu ikakubebe,
May the grace of God be with you
na hiyo neema ya Mungu ikawe nawe kila wakati, kila pahali na kila mmoja,
every time, everywhere, with everyone. And God will remember you.
na Mungu atakukumbuka.
God will remember you and settle you.
Mungu atakukumbuka na akakutulize.
God remembered Noah.
Mungu alimkumbuka Nuhu na akamtuliza,
He settled him and life began again.
na maisha yakaanza tena.
I want to speak this to somebody who was almost losing hope.
Nataka kunena hili kwa mtu yule ambaye alikuwa karibu kukata tumaini.
God will remember you and life will begin again.
Mungu atakukumbuka na maisha yataanza tena.
Don't lose hope, my brother, my sister.
Usikate tamaa,
Don't lose hope, my son, my daughter.
usipoteze tumaini.
Be hopeful in God.
Kuwa na tumaini mbele za Mungu.
Be hopeful in God.
Kuwa na tumaini mbele za Mungu.
It is only but for a little while,
Ni kwa muda tu kidogo,
and life will resume.
na maisha yatarudi tena.
It was just for a little while, and life resumed.
Ilikuwa tu ni kwa muda tu, na maisha yakarudi tena.
And because Noah had found favor,
Na kwa sababu Nuhu alikuwa ameonewa neema,
the limitation of life did not apply to him.
huko kupimwa kwa maisha hakukuwa kwake.
Remember, because of the corruption and sin that existed,
Kumbuka sababu ya ufisadi na ile dhambi ambayo ilikuwa,
God reduced human life to 120.
Mungu alipunguza maisha ya mwanadamu kurudi hadi miaka 120.
120 they were cut.
Miaka 120 ilikatwa.
But look here. At what age did Noah build and enter the ark?
Na ni katika miaka mingapi ambayo Nuhu alijenga na kuingia katika safina?
600 years.
Miaka 600.
600 years.
Miaka 600.
So the limitation is for the crooked.
Kwa hivyo huko kupimwa ni kwa wale wenye dhambi.
The limitation is for the wicked.
Kupimwa ni kwa hao watu waovu.
The limitation is for the disobedient.
Kupimwa ni kwa wale ambao watu hawatii.
The limitation is for the rebellious.
Kupimwa ni kwa wale watu ambao wamekataa.
As for us, all the days of our lives,
Lakini kwetu maisha yetu yote
God will fulfill.
Mungu atayatimiza.
God will fulfill all the days of your life.
Mungu atatimiza maisha yako yote.
Somebody say, God will fulfill all the days of my life.
Mtu asema Mungu atatimiza siku za maisha yangu yote.
All the days of my life, God will fulfill.
Siku za maisha yangu yote Mungu atatimiza.
It shall not be 70.
Hazitakuwa 70,
It shall not be 120.
hazitakuwa 120.
If God decides to give you 150 because of your walk with Him, He will give it to you.
Mungu akiamua kukupatia 150 kwa sababu ya kutembea na yeye, basi atakupatia.
Enoch walked with God.
Until he was no more.
Mpaka akafika huko.
There is no age limit unto this man.
Hakuna kupimwa kwa miaka kwa hao watu.
But the same God who gave 120
Na huyo Mungu ambaye alipeana tu miaka mia moja na ishirini na akaipunguza hadi 70 ndiye tu yule Mungu
and reduced it to 70 is the same God who took away Enoch,
ndiye alitoa, ndiye huyo tu Mungu
is the same God who took away Elijah.
ndiye alichukua Elijah, ndiye tu huyo Mungu
He is the same God who took away Jesus.
ndiye alimchukua Yesu, ndiye tu huyo Mungu.
He is the same God. Somebody say he is the same God.
Mtu aseme
He will give you as he desires because he is God.
atakupatia kama vile unavyotaka,
Father, we thank you. We bless your name because of your grace. Thank you for remembering us. Thank you for remembering our children. Thank you for remembering our businesses. Thank you for remembering our church. Thank you for remembering everything that concerns us. Thank you, Lord. Thank you, thank you. We bless your name. We worship you. We honor and adore you because you're God. Oh, we thank you for remembering us. I see you, Lord God Almighty, carrying us up higher and higher, level to level. No matter the stormy seasons, no matter the size of the floods, you carry us by your grace. We shall live by your grace. We give you all the glory, God. We give you all the praise. You alone are worthy. There is none like you, God. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you very much.